Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Happinesssengi. Nafurahi sana kukukaribisha tena hapa Destiny Breakthrough Television yako ya mtandaoni. Lengo kubwa la Destiny Breakthrough ni kukusaidia wewe ujue kusudi la Mungu kwa maisha yako, ujue mpango wa Mungu kwa maisha yako na uweze kuishi kusudi la Mungu na hatimaye sasa uweze kuishi maisha ya utimilifu na furaha ya kweli. Kabla hatujaingia kwenye somo, napenda kukutia moyo kwa habari ya taharuki ambayo imekumba dunia nzima kwa sasa juu ya COVID-19. Hii inanikumbusha Israel, wapelelezi wa Israel walivyokwenda kupeleleza nchi ya ahadi. Kule walikutana na majitu ya miraba minne, majitu yenye nguvu, watu wa vita. Israeli katika utashi wa kibinadamu wakaona kwamba hawawezi kupambana na yale majitu ya miraba minne, hawawezi kupigana. Lakini alikuwepo Caleb na Joshua, walikuwa na mtizamo tofauti. Wao waliamini kwamba ahadi ya Mungu ya kuwapa nchi ya ahadi itatimilika kwao. Sasa katika hali inayoendelea sasa hivi, kwa hali ilivyo, pengine na sisi tunaweza tukajiona kama panzi tu mbele ya hii COVID-19. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba mataifa makubwa, mataifa yenye nguvu wamefanya jitihada kupambana na hii homa, lakini hawajafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Madhara yake bado ni makubwa. Na hii inatupelekea sisi kujiona kama panzi, hatuna nguvu mbele ya hii homa. Lakini nikutie moyo kwamba tunalo tumaini katika Kristo Yesu, ya kwamba ameahidi katika Zaburi ya 91 ya kwamba atatulinda sisi na nchi yetu. Anasema mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa hiyo nikutie moyo na kukusihi uondoe macho yako kwenye majitu. Ondoa macho yako kwenye habari za kutisha na kuogopesha juu ya hii COVID, na badala yake elekeza macho yako kwa Mungu, elekeza macho yako katika maombi, elekeza macho yako katika tumaini na katika ahadi ya Mungu ya kwamba atatutunza salama. Sasa turudi darasani. Ningependa ujue kusudi la maisha yako ni moja ya hitaji la msingi kwa binadamu yeyote ambaye anataka kuishi maisha ya utimilifu na furaha ya kweli hapa duniani. Na ndio maana haishangazi unakutana na watu wengi katika kujitafuta, katika kutafuta utambulisho wao, wanajaribu kuiga namna watu wengine wanavyovaa, namna ya watu wengine wanavyotembea, namna ya watu wengine wanavyoongea. Lakini mara nyingi wanaishia kwenye mahangaiko, wanaishia kwenye huzuni kwa sababu wanajaribu kuigiza namna ya watu wengine. Hawaruhusu kitu kilichoko ndani yao kiweze kudhihirika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, na tunapoendelea kujifunza huko mbele tutaona namna iliyo bora ya kujua kusudi lako. Kwa nini ni muhimu wewe kujua kusudi la maisha yako? Ningependa kuonesha umuhimu wa hitaji hili la kujua kusudi la maisha yako kwa kutumia Maslow's Hierarchy of Needs. Ukiangalia hapa kwenye mchoro kutoka kurasa ya Simply Psychology, unaona jedwali hapa na mraba wa kwanza unaona kwamba ni mahitaji ya msingi, mahitaji ya chakula, maji, malazi. Mahitaji yanayofuata ni mahitaji ya ulinzi, kwa sababu tunahitaji kuwa salama sisi kama binadamu, tuwe na uhakika kwamba tuko salama. Lakini kuna mahitaji ya mahusiano pia, kuna mahitaji ya self esteem, ya kwamba mtu umefikia mafanikio, umefanya vizuri katika eneo la kifedha, Umefanya vizuri, una cheo, una nafasi, unaheshimika katika jamii. Lakini ukiangalia ile hitaji la mwisho kabisa, mraba wa mwisho, unaona kwamba ni mahitaji ya self actualization. Hapo nje ameandika kwamba ni self fulfillment needs. Yani haya ndo mahitaji sasa ya kujitosheleza wewe kama mtu, wewe kama binadamu. Na hapa sasa ndo tunazungumzia ni kujua kusudi lako. Haya ni mahitaji ya utambulisho, kujua kusudi lako wewe kama mwanadamu. Umeumbwa, umeletwa hapa duniani kuja kufanya nini. Uzoefu unaonyesha kwamba waliofika kwenye huu mraba ni wachache, na shuhuda zao na kazi zao zinasema wazi wazi watu hawa kwao maisha ni zaidi ya chakula. Na hapa sasa ndipo linapokuja neno la Mungu kutoka Mathayo 25, kutoka Mathayo 6 mstari wa 25, kwamba maisha ni zaidi ya chakula, maisha ni zaidi ya mavazi, maisha ni zaidi ya mahusiano, maisha ni zaidi ya cheo. Hawajali tena kuhusu cheo, kwamba unamuita mheshimiwa, kwamba unamuita mjumbe, kwamba unamuita kaka, unamuita wewe. Hawajali tena kuhusu vyeo. Kitu na jambo la msingi kwao ni kwa wao kuishi kusudi la Mungu kwa maisha yao. Ni kwa watu hawa Baba Mchungaji Kimaro husema ni watu ambao wanakuwa wamejitafuta na wamejipata. Na ni ukweli usiopingika kwamba maisha bila chakula, maisha bila mavazi, maisha bila mahusiano, maisha bila ulinzi ni ngumu. Na Yesu alilitambua hili ya kwamba ni kwazo, akatupa neno ili tuweze kujikwamua kutoka katika hilo kwazo, kwamba tusifungiwe tu sasa kwenye kujihangaisha na kujisumbua kutafuta mahitaji ya chakula na mavazi na usalama na familia, lakini tukwamuke tuweze kuangalia mahitaji ambayo ni ya msingi zaidi. Ukiangalia kutoka katika Mathayo 6 mstari wa 25, neno linasema msisumbukie maisha yenu mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maana maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Hii inamaanisha kwamba maisha tulionayo, uhai tulionao unaletwa na vitu zaidi ya chakula tunachokula cha kimwili. Tukiangalia kutoka Yohana 4 mstari wa 32 mpaka 34, neno linasema, akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hichi, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Sasa kutokana na maelezo ya Yesu, msije mkanipiga mawe tafadhali. Anamaanisha kwamba chakula chake yeye ni mapenzi ya Mungu, Ni kusudi la Mungu alilomuitia hapa duniani. Hii inamaanisha kwamba kusudi la msingi linalokuja kwanza katika maisha ni kwa mtu kuweza kujua kusudi la Mungu kwa maisha yake, mapenzi ya Mungu kwa maisha yake. Halafu na ukiangalia kutoka katika Mathayo 6:33 anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Na ukiangalia kwenye hii chart unaona kwamba kuna hilo hitaji la kujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako kwanza kabisa huko juu. Halafu sasa hayo mengine yote ndo yanaanza kuzidishwa, mahitaji ya heshima na vyeo, mahitaji ya mahusiano, mahitaji ya chakula na mavazi. Kwa hiyo automatically unapoanza tu kutafuta ufalme wa Mungu, haya mengine yote unazidishiwa kama inavyoonekana hapo. Sababu ya pili kwa nini wewe ujue kusudi la Mungu kwa maisha yako. Ukijua kusudi unaishi maisha ya utimilifu. Unajua kama haujui kusudi, kama haujui ni wapi unakwenda, kuna ile hali ya kwamba ni kama kuna kitu kimepungua hivi, ni kama kitu hakiko sawa. Kila unachojaribu kufanya ili labda kurekebisha hali unayojisikia ni kama haikuletei utimilifu bado. Kwa hiyo mara nyingi sababu huwa ni kwamba haujajua kusudi la Mungu kwa maisha yako na haujaruhusu kile kitu ambacho utambulisho ndani yako uweze kudhihirika. Sababu ya tatu kwa nini wewe unapojua kusudi la Mungu kwa maisha yako unakuwa na furaha, unakuwa tu na furaha kwamba una utajiri, kwamba hauna umaarufu, lakini wewe unafurahi. Unafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu unafanya kile kitu mapenzi ya Mungu ambayo amekuitia hapa duniani. Na sababu ya nne, kwa nini kusudi la Mungu kwa maisha yako kunakupa focus.
Kufahamu kusudi.
Kunakupa focus. Kwa hiyo hii inakuondolea kufanya mambo ambayo hayakusaidii wewe kimsingi, mambo ambayo hayakuletei faida kwa namna yoyote. Kwa hiyo unakuwa uko focused kwamba ninakwenda mahali fulani, na unanyooka, unanyoosha, unafuata njia yako bila kupoteza muda kufanya hiki na kile na kile na kile. Lakini sababu ya tano kwa nini wewe ujue kusudi la Mungu kwa maisha yako. Kujua kusudi la Mungu kwa maisha yako kutakusaidia wewe kuishi maisha ya kubariki wengine, kwa sababu Mungu ni pendo, na upendo tunauonesha kwa namna ya kuhudumia wengine kutokana na vipawa na karama na wito ambao Mungu ametupa kwa wakati fulani. Kwa hiyo unaweza kubariki wengine, na hili ndilo jambo kubwa na la msingi tunalotakiwa kufanya, kwa sababu sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ni mwili mmoja lakini ni viungo tofauti. Ni kama mwingine ni macho, mwingine ni masikio, mwingine ni mikono, mwingine ni miguu. Kwa hiyo tunatakiwa kusaidizana, mkono ufanye kazi yake, lakini pia macho yafanye kazi yake ya kuona, masikio yafanye kazi yake ya kusikia, na miguu ifanye kazi yake ya kutembea, kutupeleka mahali, na akili nayo ifanye kazi ya kutambua mambo. Kwa hiyo wewe unapokuwa, let's say wewe ni mkono, na sasa haujajua kusudi lako, au umejua kusudi lako lakini hautaki kuishi. Kwa hiyo kama kiungo katika mwili wa Kristo unakuwa unawakosesha wengine kufanya kazi. Wewe kama ni jicho katika mwili wa Kristo, unakuwa unawakosesha wengine kuweza kuona. Kwa hiyo watu wanakuwa hawawezi kuona, wanakosa ile huduma ya kuona. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu yangu kwamba jitokeze hadharani, tafuta kusudi la Mungu kwa maisha yako, uanze kuishi hilo kusudi ili dunia iwe bora zaidi kwa kupata utumishi unaotokana na kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Naamini umebarikiwa na video hii. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuweza kupata taarifa kila wakati tunapo post maudhui mpya. Lakini pia toa maoni yako hapo chini, utujulishe mawazo yako juu ya video hii. Ukitaka kuwasiliana nasi, tufuate kwa Instagram page Happinesssengi na email ya destinybreakthru@gmail.com. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.